Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
YANGA yaendelea kuandika historia mpya nchini RWANDA. Moja ya klabu ambazo hivi sasa zimekuwa na mashabiki wengi na wamekuwa na furaha ya kutosha ni pamoja na klabu ya YANGA, ambapo mashabiki wake wamekuwa na mwitikio mkubwa sana pale inapokuja swala zima la kwenda kuisapoti timu yao, iwe nje ya Dar es Salaam au ndani ya TANZANIA au nje ya TANZANIA. Sasa siku ya leo, moja ya taarifa kutoka pale nchini RWANDA zinaelezwa kwamba maaskari wa uhamiaji pale mpakani imebidi waongezwe kutokana na kuwa kwamba mashabiki wa YANGA ambao wameingia nchini humo wamekuwa wengi zaidi. Kupitia mtandao wa Twitter, moja ya waandishi wa habari ambaye Temi Dayo kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika hivi: mabasi yaliyotoka Mwanza ni mengi kuliko yaliyotoka Dar. Hapa mpakani imebidi waongezwe askari wa uhamiaji, ni watu ni wengi kupindukia. Afande mmoja amesema kuwa hawajawahi kupokea watu wengi kiasi hiki. Yani moja ya maafande pale nchini RWANDA anasema kuwa ugeni huu wa YANGA umekuwa ni ugeni mkubwa sana, ambapo kwa miaka yote hawajawahi kupata wageni wengi kama ambavyo hivi sasa wamepata kutoka kwa mashabiki wa YANGA. Ikumbuke moja ya kosta ambazo zimeondoka hapa Dar es Salaam zilikuwa ni takriban kosta 30. Sasa ukijumlisha na zile ambazo zipo kule kutoka Mwanza ambazo inasemekana ndo kosta nyingi kuliko zile ambazo zimeondoka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba mashabiki wa YANGA ni kwa sasa wameiteka RWANDA na wako tayari kwa ajili ya kuisupport timu yao, ambapo siku ya kesho itacheza mchezo wao klabu bingwa dhidi ya El Merreikh ya Sudani. Ikiwa kama michezo yote miwili watashinda, basi YANGA moja kwa moja watakuwa wamejikatia tiketi ya kwenda kucheza hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo na takriban miaka 23 hawajawahi kucheza kwenye michuano hiyo. Lakini hii yote inatokana na ile hamasa ambayo inafanywa na viongozi wa YANGA, lakini pia kikosi kizuri ambacho Dar es Salaam Young Africans wanacho kwa msimu huu. Watu kama vile kina Yao Yao Pacome, mashabiki wanatamani kuwaona, ndio maana wamesafiri kwa wingi sana. Na takwimu ambazo zimetolewa siku ya juzi na shirika la kuhifadhi takwimu la IFFH limesema kwamba YANGA ni club nambari 3 barani Afrika kwa ubora hivi sasa. Hiyo wanaendelea pale ambapo wameishia. Kwa story zaidi kuhusiana na update zote kutoka pale RWANDA, usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata update zote kila saa kila dakika. Nitakuwa nikusogezea hapa.